Nasema matibabu kwa wazee wasio na uwezo ni bure, lakini kuna baadhi yetu tunakiuka maelekezo na miongozo ya serikali ya kuhakikisha wazee wasio na uwezo wanapata matibabu bure. Mheshimiwa Rais, nitumie kikao chako hiki kuwataka wakurugenzi wa halmashauri zote, waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha kwanza wazee wasio na uwezo wanapewa vitambulisho vya matibabu bure na vitambulisho hivyo viheshimiwe. Sio mzee anakwenda kwenye kituo unamwambia leo dawa hakuna, wakati mzigo wa dawa umeshushwa jana. Kama dawa hakuna tunaweza kuelewa, lakini hatutaki visingizio visio vya lazima. Mheshimiwa Rais, niseme lakini tunatambua kwamba bado pia tunahitaji kubeba gharama za kutoa huduma za afya ikiwemo kwa kina mama wajawazito. Kwa hiyo tunaamini kwamba bima ya afya kwa kila mtu itatusaidia pia kuondoa changamoto hizi za wazee wasio na uwezo, wajawazito pamoja na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kupata huduma za afya bila kikwazo cha fedha. Sekta ya afya tumeona tunao wajibu wa kuwapunguzia mzigo wa Tanzania wa kulipa fedha nyingi kwa ajili ya kupata huduma katika hospitali zetu. Na jana nilieleza hivi, kumuona tu daktari unalipa 15,000 ni kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais, timu yangu tayari inafanya tathmini, tutashusha gharama za kumuona daktari ili tuwaweze kuwapunguzia mzigo wa Tanzania kama ulivyotuelekeza, kwa sababu afya siyo biashara, afya ni huduma.